Pewa kwa taarifa hiyo. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali ya awamu ya tano inayo nia ya dhati ya kuboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu, maji, barabara na nishati, na hivyo kuwataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali katika suala zima la kushiriki kufanya kazi kwa juhudi ili serikali basi iweze kufikia malengo yake. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kasanda wilaya Kakonko wakati wa mkutano wa hadhara mara baada ya kushiriki shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi wa zahanati, kufungua jengo la chama cha CCM wilaya Kakonko pamoja na vibanda vya kibiashara, Profesa Ndalichako amesema ili malengo ya kuboresha miundombinu katika sekta mbalimbali yaweze kufikiwa ni lazima kila mmoja awajibike kwa nafasi yake bila kujali vyama vya kisiasa, rangi wala kabila.
Ndugu zangu, tusikubali kuwapa nafasi hiyo, kwa sababu taifa likisha katika vipande, basi inakuwa ni vigumu sana kufanya mambo ya maendeleo. Hakuna mtu anayeweza kuwaletea maendeleo. Maendeleo ndugu zangu hapa wakata ya Kasanda na Kakonko kwa ujumla tutayaleta wenyewe, na Tanzania kama taifa maendeleo tutayaleta sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tunaposema uwajibikaji, ndio maana ya hapa kazi tu. Hapa kazi maanake kila mtu afanye kazi kwa bidii.
Na hali ya hewa ya sasa hivi tujaribu kulima mazao yanayokomaa haraka, yanayostahimili ukame, ili mwisho wa siku tuweze kukabiliana na njaa kama endapo hatutavuna mazao ya kutosheleza. Ile akiba tulionayo majumbani mwetu, naomba tuhifadhi.
Aidha, Profesa Ndalichako alipokea kadi 102 kutoka kwa wanachama wa vyama vya upinzani ambapo baadhi yao wameeleza kilichowatoa katika vyama vyao.
Kuna uhamasishaji mkubwa wa viongozi kule ngazi za juu za vyama vya upinzani vinavyoleta misuguano kwenye jamii ili nchi zitawalike. Ni mtu wa busara unayeelewa, unataka maendeleo. Wakati wa CCM mtu anayeona ya Magufuli huwezi kubaki kule.
Niwaombe kupitia uchaguzi huu tuepuke kuchagua viongozi mapandikizi. Kuna watu ni ndumila kuwili, asubuhi CCM, jioni upinzani.
Toka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.